Kioo hakidanganyi mama, umejipodoa umepodoka.
E bana, pia jana kama ulipata nafasi ya kusikiliza 255, Diamond alitoa dili kwa wasanii mastaa ambao wana 66 design kwa cheki WCB kwa ajili ya kusimamiwa kazi zao na vitu kama hivyo, au vipi? Diamond alisema kuwa WCB haina nafasi kwa wasanii wa nje Afrika Mashariki na hakuna nafasi kwa undergrounds kwa sababu wana watoto wake, yani Harmonize na Rayvanny, so anawapush mpaka atakapoona kwamba wako fresh, wamefika zile level zake na vitu kama hivyo, au vipi? Na pia akasema kwamba watatoa mchongo kwa undergrounds, au vipi? Lakini leo Diamond anatoa ushauri wa bure kwa wasanii wachanga. I hope haya maneno kama haya yatawapa mwongozo fulani vya upcoming artists kibao kitani na vitu kaa hizo.
Cha kwanza niwaambie kitu kimoja, watoe zama za kwamba ili ufanikiwe lazima ufanye ushirikina au uchawi. Hauwezi kufanikiwa bro, lazima ufanye kazi kwa bidii, uangalie fursa ipi katika sanaa ambayo labda mimi sifanyi na wasanii wengine hawaifanyi. Fanya hivyo, one mapungufu yetu, pita kwenye mapungufu yetu, fanya kazi kwa bidii, jitahidi kuwa mwandishi mzuri, kwa sababu soko la Tanzania linataka uandishi mzuri. Andika nyimbo vizuri, imba vizuri, fanya mazoezi, kuwa na nidhamu, ishi na watu vizuri, aipeleke nyimbo sehemu husika, au tafuta management bora. Mwenyezi Mungu atakufikisha, na usifanye kitu ambacho nakifanya mimi, kwa sababu utakuwa mtumwa wangu. Ukifanya kitu ambacho nakifanya mimi utaonekana Diamond namba 2. So unatakiwa utoke wewe kama wewe, ili thamani yako ionekane zaidi na ufike mbali zaidi, atoke mtu mwingine. Mimi nilijitengeneza mimi kama mimi, ndio maana kukuwa kuna Diamond. Ningetaka kujitengeneza kama msanii mwingine, ningekuwa ni msanii mwingine mfuasi wake. So jitengeneze wewe kama wewe.